E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunavyozungumza kwa sasa hivi, nataka niwasogezee mchambuo wote kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana la Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Unaona bwana, sasa nataka hapa niwasogezee video moja baada ya nyingine jinsi ambavyo Diamond Platnumz bwana alivyomsurprise mwanamke wake kwa kuweza kumfanyia bonge la surprise la siku ya Valentine mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Nadhani jana niliweza kukuletea, lakini leo nataka nikuchambulie sasa, kwa sababu ni video vipande vipande, kwa hiyo nataka kila kipande tukielezee jinsi ambavyo ilikuwa. So hapa tunaanza na hiki kipande ambacho Diamond Platnumz bwana aliampeleka sasa Zuchu katika hiyo surprise ambayo alikuwa ameshaiandaa, na wakawa wanatembea hapa na Zuchu kama ambavyo inaonekana, na Zuchu akawa anashangaa kweli kweli kuona jinsi ambavyo Diamond Platnumz bwana akaweza kupamba mle ndani mauaua kama yote makopa, mavitu mengi kweli kweli yalikuwa mle ndani. Unaona bwana hapo anaelekea sehemu ambayo Diamond Platnumz bwana alikuwa ameitengeneza, na wakafika mpaka kwenye kitanda ambacho Diamond Platnumz bwana alikuwa amekiandaa, na hapa pameandikwa Happy Valentine, Happy Valentine Zoo. Unaona bwana ya kwamba Happy Valentine Zoo maana yake hii ameitengeneza Diamond Platnumz kwa ajili ya mwanamke wake ambaye ni Zuchu, wakapeana pale mabusu ya hatari na mambo mengine yakaendelea. So hiyo ndio ilikuwa video ambayo Diamond Platnumz alianza nayo kumfikisha mle ndani na vitu kama hivyo. Yakaja akasema mganga wa Zuchu jamani, sio tapeli. Huyu akaja akasema kwamba nakapenda aka katoto jamani, kanajiamini sana, hana habari na mambo ya Uturuki, anaamini Mungu hajakosea kumpa visipika vya kutumia kujamba. Huyu akaja akasema kalio la Zuchu jamani linatia hasira, kwa sababu kwamba Mungu, kama mimi ni mamba nirudishe mtoni, kwa sababu kwamba mimi nilitaka mtu wa mwisho kwamba mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama Zuchu anatoka na Chibu, kwa sababu kwamba watu wanakuwa wanashangaa Mondi, kwamba watu wanakuwa wanamshangaa Mondi, ila mwenzie hapo anaangalia Zuchu anaingiza kiasi gani kwenye akaunti za benki. Nyinyi mnakomalia hana makalio, hana makalio. Sasa wenu wenye makalio wanaoingizia kiasi gani cha pesa kwenye mabenki? Na huyu akaja akasema pia kwamba hayupo hata romantic sando nini, kwa sababu kwamba mganga wa Zuchu tumpeni Taifa Stars. Yakaja akasema Mondi ana moyo kubabake, demo anakalia nini huyo? Yakaja akasema kwamba sijuagi Mondi anakapendea nini haka, anyway tuache tu, kipenda roho ula nyama mbichi. Yakaja akasema kalio la Zuchu ifike mahali jamani, wakae chini wazimalize tofauti zao, kwamba Zuchu na kalio lake ifike mahali wakae chini wazimalize tofauti zao, kwa sababu kwamba mayatima wa mapenzi like hapa, kwa sababu kwamba unaweza ukawa na shepo na sura nzuri lakini usipendwe, kwa sababu kwamba kwani Zuchu ni Mchaga. Yakaja akasema Simba la Masimba linakula nyasi mamae. Yakaja akasema pia kwamba which country is this, kwa sababu kwamba ni usiku wa kutoa yote baby Zuchu. Yakaja akasema kwamba Zuchu is living my future life, kwa sababu kwamba zawadi imewekwa kitandani, legend tu ndo tunaelewa, kwa sababu kwamba da ningelikuwa sijapaka majivu ningesema kitu. Yakaja akasema Zuchu lazima aolewe, like hapa, kwa sababu kwamba mimi hata SMS ya Valentine sijatumiwa hadi sasa hivi, kwa sababu kwamba mnasema hana kalio, mnawazaga makalio ndo mnafikiri ndo kila kitu katika maisha. Anasema huyu na kikalio chake tena ni OG, lakini cheki vibe lake jamani, makalio sio maisha, maisha ni kuchapa kazi na kuwa na maendeleo basi. Yakaja akasema kwamba basi kuna mtu anakuja kucomment ujinga eti anamchagulia Diamond Platnumz mwanamke wa kuishi naye. Anasema kwamba huku akiamini kwamba mimi na kwamba kwamba huku akiamini Zuchu sio pisi kali. Tena na comment kabisa akiwa amekasirika balaa. Hii nina wapuuzi, hii nchi ina wapuuzi sana nyie. Anasema kwamba wewe na uzuri wako mpaka sasa una wanaume au wanawake zaidi ya 15. Anasema mnataka kumpangia mtu mwanamke wa kuishi naye. Puu. Yakaja akasema pia kwamba kweli mwanaume akiamua lake bwana hakuna wa kumpinga. Mungu kama alivyo Tenda kwa Zuchu na mimi pia anitendee hivyo hivyo, kwa sababu kwamba kameramani jiongeze sasa, toka sasa mtu anyanduliwe. Wewe huoni mtu kwamba huoni tu mtu surprise imemwelekezea kitandani, hujiongeze tu. Yakaja akasema this is true love. People want Diamond Platnumz to date the bad slaying one. Anasema kwamba lakini anasema kwamba he wants the opposite, which means although birds were just for fun, lakini yeye anataka hizi type. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri sana, tatizo tumekalili dia toke na watu wa nje, alafu Diamond Platnumz kampenda Zuchu kutoka ndani ya moyo wake. Mdogo wangu Zuchu ni mzuri jamani na anajiamini. Pia akaja akasema pia kwamba tunaopenda ikapo tujuane hapa, kwa sababu kwamba I love this two love birds. Yakaja akasema pia kwamba mnajuaga kurusha roho aisee. Anasema pendaneni mpaka dunia itakaposimama. Yakaja akasema kwamba kilichotokea baada ya hapo haujui. Yakaja akasema pia kwamba leo huo mshike mshike wake atakoma huyu huko kwa chumba. Kwa sababu kwamba demu mbovu kinoma, sema wanakuaga wapambanaji hao. Huyu akaja akasema mganga wa Zuchu apewe mayele, kwa sababu kwamba kama nawaonaga wadada hiyo misonyo, anasema kwamba mlitumwa muwe na sie wakina tuko. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, Zuchu mbaya lakini Mondi mara mpaka sasa kwamba mpaka sasa wazuri na maraya wana 0-0. Huyu akaja akasema pia kwamba makadirio ya mwezi wa 11 tarehe 16. Huyu akaja akasema kwa eti makadirio ya mwezi wa 11 kwamba makadirio ni mwezi wa 11 tarehe 6. Kwa sababu kwamba madam dada mrembo mwenye jina nzuri kuliko wote, Zuchu, nielekeze kwa mganga wako tafadhali. So.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.